Kiukweli mpenzi wangu nimeshiba sana, ila asante sana.
Asante pia. Sijali. Happy. Happy.
Abe boss.
Kiukweli jana nilisahau kukutambulisha. Huyu hapa ni mpenzi wangu. Anaitwa Sarungi. Sarungi kipenzi. Huyu hapa ni Happy. Ni binti yetu wa kazi. Samahani kwa kutokujulisha jana na kwa kutokushirikisha pia. Lakini niliona pia mfanyakazi anahitajika humu ndani. Na ndio maana nikaamua nimlete aje atusaidie.
Oh. Nashukuru kwa kufahamu. Karibu sana binti.
Asante sana bosi.
Happy. Naomba muheshimu kama unavyoniheshimu mimi.
Sawa, usijali kuhusu hilo mada.
Okay. Unaweza kwenda kuendelea na kazi yako. Ila sisi tunatoka. Kuwa makini sana, maana unabaki peke yako hapa nyumbani.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa mpenzi wangu tunafanyaje?
Hivi ulisema ni shilingi ngapi unahitaji?
Yoyote tu ambayo wewe utakuwepo nayo.
Tayari nimekutumia kwa 50,000.
Wow. Asante sana mpenzi wangu.
Ila jitahidi mchana uwepo hapa. Usije ukafanya mambo yako kama ulivyofanya jana.
Haina shida. Mimi naenda tu kuzungumza naye mara moja. Nikishamaliza mazungumzo naye nawahi kurudi nyumbani.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu.
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo katikati, rafiki rafiki wa kweli rafiki rafiki wa majirani.
Kwa sana
Kwa hiyo wewe hujaona njia yoyote hii, umepita hapa katikati yetu, umenigonga, alafu baadaye uombe samahani, unajikuta nani labda?
Hivyo binti umechanganyikiwa. Aliyekuambia kwamba serikali imeweka sheria ya binadamu kutembea kwa miguu ni nani?
Kwa hiyo wewe unaona hili ulilolifanya hapa sio kosa, si ndio eh?
Hilo ni jibu. Kama una swali unaweza kuuliza.
Wewe unajikuta nani wewe? Eh? Au una hela ni tukusachi hapa?
Wewe kwa unataka kujikuta nani labda? Eh?
Oya, tutakuzingua. Sio unaelewa? Sio wenyewe tumechanganyikiwa hivyo hivyo. Bigi mama tuzingue nyumbani na wewe hapo tuzingue. Oya.
Okay. Naomba basi mnisamehe Aisha.
Ah, kumbe kuomba msamaha unajua eh? So ulifeli wapi mwanzo? Ndo anatakuwa hivyo. Haya, chafua.
Pita nenda au tukurudishe. Haya.
Tungekupilili mbwa wewe.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Sasa mbona unashangaa? Mimi nilitaka nikufanyie surprise na lengo langu ilikuwa nikufumanie, lakini kiukweli nimegundua unanipenda sana.
Sawa, Lakini sijapenda kwa ujio wako bila taarifa.
Mo, ina maana hujafurahia surprise yangu?
Hapana, ila nakutania tu. Kiukweli nimefurahi sana kwa ujio wako kipenzi changu, na kwa maana ujue nimekumisi sana.
Nalijua hilo mpenzi wangu, na ndo maana nipo hapa kwa ajili yako. Alafu kitu kingine kilichonifurahisha, funguo nimekuta unaweka pale pale tulipokuwa tunaweka mwanzo. Kumbe kweli bado unanifikiria.
Nalijua hilo kwa sababu nilijua kuna siku utakuja hapa bila taarifa, na ndio maana nikaamua funguo niiache pale pale. Ila sasa hivi kipenzi changu tunaweza tukaibadilisha.
Yeah, nahisi hilo ni jambo muhimu kwa sababu mtu anaweza akapashtukia pale.
Haina shida baby.
Haya, naomba funguo ya chumbani.
Wewe chumbani unahitaji kwenda kufanya nini?
Wewe haya kuhusu. Nipe funguo ya chumbani na mwenye chumba pia namhitaji.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe.
Yaani nimemfumania. Halafu toka jana yupo kimya. Hata kunitumia meseji ya kuniomba msamaha napo ameshindwa. Au ndo anitaki tena? Ila subiri nimfate huko huko.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda.
Msubirini kwanza. Kama kazi tumeifanya na pesa imepatikana nzuri tu, mnaonaje tukatafuta sehemu kwanza tupate chakula afu ndo turudi nyumbani?
Hapana, ni bora twende nyumbani kwanza. Hapa karibu tunafika home. Na hii pesa tuliyoipata leo, naamini tutakula chakula kizuri tu kwa Big Mama.
Alafu we vipi wewe? Hivi umesahau kilichotokea jana? Yaani sasa hivi pesa imepatikana, Raiyansi anatoa wazo, wewe unalikataa, ndio nini sasa?
Ila mimi sijasema kwa ubaya ndugu zangu. Ila yote ni sawa tu. Mimi nawasikiliza nyinyi. Nitakachokisema kwangu ni sawa tu.
Feti, kwenye maisha ukiwa mwoga sana, hata mafanikio kuja kwake huwa ni ngumu. Tunatakiwa tufurahi pale furaha inapokuja mbele yetu, hata kama ni ndogo kiasi gani.
Sawa, mimi nimewaelewa.
Twende.
Tembea basi.
Baby, kwa una mpango gani baada ya kumaliza masomo yako?
Kwa sasa hivi napumzika kwanza, lakini baadaye nitaenda kwenye kampuni kushika nafasi ya mama, kwa sababu mama mdogo sasa hivi amesema anahitaji kusimamia vitu vidogo vidogo.
Kwa hiyo ndo hicho nitakachofanya.
Najivunia sana mke wangu mtarajiwa, kwa sababu hasa hivi naamini tutakuja kuwa matajiri wakubwa sana hapa Tanzania.
Yeah baby, lazima utajiri umeumbwa kwa ajili yetu. Halafu nilitaka niongee na mama mdogo kwamba tukuajiri na wewe kwenye kampuni ili uwe kama msaidizi wangu. Unaonaje hilo mpenzi wangu?
Hasa nitakataje hilo mpenzi wangu, kwa sababu naamini hii itakuwa ni njia moja hapo ya sisi kufanikiwa kimaisha. Lakini mpenzi, mimi kiukweli sijasoma, hasa sijui itakuwaje kwa hilo. Sasa mbona nicheka? Au nimeongea kitu cha kijinga hapo?
No babe, sijamaanisha hivyo kwamba umeongea ujinga, lakini umenifurahisha tu. Lakini mpenzi wangu, unatakiwa kujua kwamba I am your wife to be. Kwa hiyo wewe kwangu, hata kama ungekuwa umeishia nursery, nafasi ya kazi ungepata.
Yaani hapo ndo napokupendaga kipenzi changu. Yaani hata sijui ni kwa nini.
Mimi najua sababu.
Sababu gani hiyo?
Kwa sababu wewe unanipenda sana mimi kuliko mimi ninavyokupenda wewe. Baby,
Yes baby.
mimi nilikuwa naomba kesho uje nyumbani tushinde wote kutwa nzima, au ikiwezekana kabisa ulale mpaka asubuhi.
Ukiongea mimi ni nani nipinge mpenzi wangu? Lakini baby, kwa kesho kidogo nilikuwa na ratiba zangu. Sasa sijui itakuwaje kwa hapo.
Kama una ratiba basi until next time, ukipata muda unaweza ukaja. Mimi sitaki nikuharibie ratiba zako mpenzi wangu.
Yaani hapo tupendeaga. Yaani unanifurahishaga tu hivyo mpenzi wangu. Baby.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani.